Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Na mtazamaji wa Jai Online TV, muda mfupi uliopita mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an ambayo yameandaliwa na Almadrasatu Sabirina fi Sabilillah iliyopo hapa Mwananyamala Kisiwani yamekamilika na tayari washindi wameshatajwa, na tunakwenda kuzungumza nao washindi hao wa juzuu moja, juzuu tatu, lakini pia na juzuu tano. Lakini kabla kwenda kuzungumza na hawa washindi, nikwambie tu inawezekana jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan za kuweza kuwawezesha wanawake na kuona kwamba wanaendelea kushika hatamu katika mambo mbalimbali yanaweza kuzaa matunda ama yamezaa matunda, kwa sababu mshindi wa kwanza wa juzuu tano mashallah ameweza kuwa ni mwanamke. Tutakwenda kuzungumza naye licha ya kwamba kulikuwa kuna ushindani pia ya wanafunzi wa kiume, lakini yeye ndiye ambaye ameweza kuibuka na ushindi. Tuende tukaungane naye tuzungumze naye ili tupate kufahamu ni nini hasa kilisababisha mpaka yeye akaibuka kuwa mshindi wa kwanza katika mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an kwa juzuu tano. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani tafadhali?
Kwa majina naitwa Rahma Abbas.
Unasoma madrasa gani?
Form 1.
Wewe ni mshindi wa kwanza. Hebu tupe kwanza nini ambacho kilisababisha mpaka ukapata nafasi hii haswa?
Ni juhudi binafsi na kusoma sana usiku, pia na mraja kwa wingi na maswali.
Katika mashindano haya umeweza kushindanishwa pamoja na wanafunzi wa kiume. Wakati unaingia kwenye mashindano haya ulijua kama unakwenda kushindana na wanafunzi wa kiume?
Sikutegemea kama itakuwa ni wanaume tupu, lakini sikuhofia, nilijiamini.
Wazazi wamekupa mashirikiano gani baada ya kuambia kwamba umechaguliwa kuingia kwenye mashindano haya?
Mzazi wangu alikubali na ndivyo nikaingia kwenye mashindano.
Tumia dakika 2 kuipisha mahojiano baina ya washiriki na online Jai Online ili kuendea majukumu ambayo yanatakiwa.
Ndio tukaanza kufanya mazoezi mpaka tumefikia hii siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa ushindi huu sasa ambao umeupata, nini ambacho unawaambia wazazi wako?
Kwa hiyo wanahojiwa dakika chache tu, alafu tunaendea lile ambalo tulikuwa tumekusudia. Tupate utulivu, lakini tuchukue muda twende haraka haraka, manake muda tuko nao, yani tuko nyuma ya muda.
Nasema namshukuru mzazi wangu, namshukuru sana, anaonyesha ushirikiano sana na ustadhi wangu.
Unawaambia nini sasa wanafunzi wenzio wa kike katika kuona kwamba nao wanashiriki majambo kama haya?
Nawaambia wasiwe na hofu, wasiwe wabinafsi na wawe na jitihada sana katika kusoma.
Nini matarajio yako sasa mara baada ya kuwa mshindi wa mashindano haya kwa juzuu tano?
Matarajio yangu ni kuendelea na kuhifadhi zaidi. Inshallah Mungu akinijalia nihifadhi juzuu yote 30.
Mashallah, Mungu akuzidishie inshallah. Shukrani sana. Na mtazamaji, ni mshindi wetu wa kwanza katika juzuu tano, na sasa moja kwa moja twende tukazungumze na mshindi wa tatu kwa juzuu tatu. Asalamu alaykum. Na nani unazungumza naye?
Na kwa jina naitwa Abdullah Suleiman,
Madrasa gani unatoka?
Madrasa Sabina fi sabilillah.
Na wewe umetokea mshindi wa tatu bila shaka kwa juzuu tatu.
Naam,
Na hebu tueleze kwa jumla yake furaha yako sasa mara baada ya kukamilika.
Inshallah dakika chache tu zinatumika hapa kwa ajili ya kuendea majambo
furaha yangu ni kupata tu zawadi na kuendelea kuhifadhi, kwa sababu kuja mbele maana ushajiamini, umepambana, umekuwa watatu, pia ni fursa hiyo.
ili mambo yaweze kwenda katika ule utaratibu tuliokusudia.
Hebu tueleze changamoto gani ambazo ulikumbana nazo wakati unaelekea kwenye mashindano haya?
Changamoto kama kawaida ni lazima yani juhudi uwe nazo, kwa sababu bila juhudi unaweza ukafeli, kwa sababu huwezi jua mashindano haya watu wamepambanaje. Kama ulivyoona wanafunzi walipambana kwa wingi, na mimi nikapambana nikaweza kupata nafasi.
Sawa, matarajio yako sasa baada ya kuwa kupata ushindi wa tatu kwenye mashindano haya,
Matarajio yangu ni nimalize juzuu 30, nishiriki mashindano ya Afrika na dunia.
unawaambia nini sasa wazazi?
Naambia wasikate tamaa kwa wanafunzi wao, kwa watoto wao, kwa sababu watoto wao watakuja kuwaletea maendeleo yao ya baadaye.
Sawa, nikushukuru sana. Huyu ni mshindi wa tatu mtazamaji wa juzuu tano. Unaitwa nani inshallah?
Sahab Salum.
Na tueleze sasa changamoto ulikumbana nayo ni ipi wakati wa kushiriki kwenye mashindano haya?
Ni kukesha usiku, kukesha usiku na najifunza na ustadhi wangu huku nikifanya muraja.
Wazazi walikupa mashirikiano gani wakati wanaona kwamba unaingia kwenye mashindano haya?
Wananiambia nijitahidi tu kadri na uwezo wangu, Mungu atanijalia.
Tumtegemee nini sasa mara baada ya kuwa mshindi wa kwanza kwenye juzuu tatu? Ni yapi matarajio yako?
Sitokata tamaa.
Nitaendelea kusoma.
Unawaambiaje wanafunzi wenzio?
Wajikite katika kusoma madrasa.
Sawa, inshallah nikushukuru sana. Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kuwaona hawa wanafunzi ambao tayari tumekwisha kuzungumza nao wakieleza namna ambavyo inakwenda, wamekwenda kueleza changamoto ambazo wamepitia mpaka kufikia hapa ambapo wamefika, na inshallah matarajio yao umeyaona. Na nikwambie kwamba sisi mpaka sasa hatuna la ziada na hatuna la kukuambia zaidi ya kukusihi tu kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vinatokea hapa Jai Online TV. Mimi naitwa Isa, mpiga picha wangu alikuwa ni Shaban. Mpaka sasa mtazamaji, sina la zaidi, na kama ambavyo umeweza kuwasikia wanafunzi hao, ni kusihi tu uendelee kufuatilia vipindi vyetu vya Jai Online TV, lakini usisahau ku like, ku comment, ku share pia, lakini kikubwa ni kusubscribe Jai Online TV.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.